Uhali gani mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukitazama ile ya kimichezo ambayo imejili katika siku leo. Bwana, ikumbuke siku leo ligi kuu soka Tanzania bara iliendelea kwa mchezo mmoja huko Highland Estate katika ardhi ya Ihefu, nikiwa na maana kwenye klabu ya soka ya Ihefu wakiwepo nyumbani wakiwakaribisha Simba Sports Club, na mchezo huo kumalizika kwa ushindi wa Simba Sports Club wa magoli 2-0. Ushindi wa Simba bwana umekuwa na mambo mengi sana, watu wakihusianisha baada ya Young Africans kupoteza katika ardhi hiyo ya Ihefu, lakini pia Azam FC pia kupoteza katika uwanja huo wa nyumbani wa Ihefu. Ni moja ya ngome ambazo zilikuwa ni ngumu kweli kweli, lakini wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa magoli ya Jean Baleke imekuwa ni timu ambayo imekuwa na kuokota alama katika ardhi hiyo ya Highland Estate. Kubwa zaidi imekuwa ni performance bora ya Jean Baleke, nikiwa na maana moja ya washambuliaji nguli ambao waliingia katika dirisha dogo, lakini pia rekodi ambayo ameendelea kuiandika katika klabu hiyo imeendelea kunasa vichwa mbalimbali vya habari. Nikukumbushe tu, Jean Othos Baleke aliingia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama striker ambaye pengine watu walifikiri atakuwa ni backup ama mbadala wa mchezaji Moses Phiri, lakini baada ya Moses Phiri kuumia, Jean Othos Baleke akawa ni mshambuliaji tegemezi ndani ya kikosi cha Simba ambaye akawa ni wa kutumainiwa kwa ajili ya kucheza katika eneo hilo adhimu kwa ajili ya kuhakikisha mipira inakwama nyavuni. Mwaka huu 2023 Jean Othos Baleke katika mashindano yote ameshikia rekodi ya kufunga magoli 13 ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, moja ya rekodi ambayo ameitengeneza ndani ya muda mfupi. Jean Othos Baleke siku ya leo ameweka magoli mawili ambayo ametimiza magoli 7 katika ligi kuu soka ya Tanzania bara. Jean Othos Baleke ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ameonekana kuwa ni tumaini jipya kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu hiyo, lakini wengine wakienda mbali zaidi wakiamini ya kwamba msimu ujao utakuwa ni msimu bora wa Jean Othos Baleke baada ya msimu uliopita mfungaji bora kutoka kwa watani wao Young Africans, kwa maana Fiston Kalala Mayele. Lakini Jean Othos Baleke baada ya kutimiza magoli yao 7 ameanza sasa kufukuzia kiatu cha ufungaji bora ambao watu wengine wanafikiria kwamba pengine anaweza akakinasa. Jean Othos Baleke pengine ndiye mfungaji ambaye kwa hivi sasa anashika hatamu katika vichwa mbalimbali vya habari pamoja na mitandao ya kijamii kwamba huyu ndiye mchezaji hatari zaidi kutazamwa kwa siku za karibuni. Simba Sports Club wanaelekea katika dabi huku wakiwa na matumaini makubwa kutoka kwa mshambuliaji huyo. Sasa kilichojiri baada ya mchezo kumalizika ni mashabiki baadhi, lakini kwa wingi wao wakitapakaa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya katika wilaya ya Mbarali wakishangilia na kulitaja jina la Jean Othos Baleke. Kama wanavyotazama, twende tukawatazame mashabiki wao walivyofunga safari kutoka Highland Estate mpaka kuinasa mitaa mbalimbali ya hapa katika mkoa wa Mbeya, lakini pia kwenye ardhi ya Mbarali, moja ya ardhi kwa kulima mpunga. Hawa hapa mashabiki baadhi ya wekundu wa Msimbazi Simba wakishangilia na kulitaja jina la Jean Othos Baleke.
Hizi hajaja. Kwa hizi natoka hapo, hizi natoka da. Hakuna ngoma.
Twende nao, twende nao, twende, twende, twende. Kuna moja ya Yanga nimeona hapo na anakimbia.
Hizi hajaja. Kwa hizi natoka hapo, hizi natoka da. Hakuna ngoma.
Twende nao, twende nao, twende, twende, twende. Kuna moja ya Yanga nimeona hapo na anakimbia.
Hao ni mashabiki baadhi ya wekundu wa Msimbazi Simba wakinasa mitaa mbalimbali ya jiji la Mbeya kwa kulishangilia jina la Jean Othos Baleke baada ya kufunga mabao ya jioni ambayo yalirudisha furaha kwa mashabiki wapenzi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kingine bwana ambacho kina trendi katika mitandao ya kijamii ni kile baada ya mashabiki wa Ihefu kuitandika klabu ya Young Africans katika mzunguko wa kwanza kwenye ardhi hiyo ya Mbarali, walipokuwa wakishangilia baada ya mchezo kumalizika, walikuwa wakiimba wimbo wa bado Simba bado Simba kwenda kuchezea kichapo. Sasa hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa baada ya mchezo wa Yanga na Ihefu kumalizika, ama Ihefu na Young Africans kumalizika kwenye ardhi ya Mbarali huko Mbeya. Hawa ndio mashabiki wa Ihefu ambao walikuwa wakisema kwamba bado Simba kwenda kumwadhibu. Hawa hapo wakizungumza.
Ni mashabiki baadhi wanaoishabikia timu ya soka Ihefu baada ya kuichapa kikosi cha Young Africans katika mzunguko wa kwanza wakiimba wimbo wa bado Simba bado Simba, lakini leo hii imekuwa tofauti kutokana na kile ambacho amekifanya Jean Othos Baleke, mmoja wa washambuliaji ambao anatoka katika ardhi ya Kongo, ambapo kwa hivi sasa amekuwa akifanya vizuri kweli kweli. Ikumbukwe baada ya Simba Sports Club kupata ushindi na kwenda nusu fainali dhidi ya Ihefu katika siku chache zilizopita, magoli matatu ya Simba Sports Club kwenye ushindi wa magoli matano yalifungwa na Jean Othos Baleke. Leo hii pia anarudia kuwafunga Ihefu magoli mawili, ikiwa na maana kwenye wiki moja Jean Othos Baleke amefunga magoli matano dhidi ya klabu moja, ikiwa na maana Ihefu. Ameendelea kuandika rekodi nyingine, pengine huyu ndiye mchezaji ambaye amewafunga magoli mengi zaidi klabu ya soka ya Ihefu. Mimi ni Golden Boy James Sebo ambaye nikuletea hiyo, lakini cha msingi zaidi ni kusubscribe Bona TV, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook, kote huko unatupata kama Bona TV.